Kwa hiyo nilikuwa namwamini kwa kila kitu, hata akipika, akifanya chochote, najua ni rafiki yangu, ni mtu mwema kwangu. Unaona? Oh, akanambia mimi ni malkia wa wachawi.
Ushuhuda.
Subscribe ngeamazing TV.
Ni ushuhuda. Kwa yeyote ambaye ana ushuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea toka nilipofika hapa kanisani. Tumemaliza ibada, nikawa nimeenda nyumbani, ila nilishangaa baada ya kufika nyumbani, wakati tumeendelea na ibada huku, nafika nyumbani majirani wananiambia chumba nilichokuwa ninaishi ninachokaa mimi kuna msukule ulitoka ndani, ambapo baba hapa aliniambia ndani ninaishi na vitu
Chapa makofi mengi. Majirani wakakwambia kuna kitu wameona kimetoka ndani.
kimetoka ndani. Ni mtoto mdogo akiwa na umri wa miaka 9 wa kiume. Nikawa siamini, nikamwambia aliyemuona ni nani? Akaniambia watoto walikuwa wanacheza mpira, umeona, wakawa wameona kitu wanapiga kelele, baadaye na sisi majirani tukakimbia. Ila mlango wangu nimefunga na kufuli, najiuliza ametokaje tokaje. Nikabidi niwaulize wale watoto, nyie watoto eti mmeona nini? Sema tumeona mtoto anatoka ndani kwako akawa anatema mate, amevaa nguo nyeupe huku amejipakapaka vitu, yaani kama msukule. Kwa kweli nilishangaa. Basi usiku nimelala, nimeondoka hii mafuta pamoja na chumvi, lakini nilipofika ndani yale maji nikaona ya maji sasa haya nikiyatumia nitawahi kuyamaliza, ikabidi nimimine kwenye ndoo zote nilizokuwa nazo ndani. Yale mafuta na yenyewe nikaona mbona kama ni kiasi kidogo hayanitoshi, maana nina shida sana. Ikabidi nichukue lita 1 nikamix yale mafuta yote niliyotoka nayo hapa kanisani. Umeona? Kwa hiyo nikawa naendelea kutumia vile vifaa. Usiku nilipolala nikamuona, nikaota ndoto baba amekuja nyumbani akawa ananiombea. Ameniombea sana, na yaani walikuwa kama vile watu 7 wanaomba naomba. Baadaye ile hali nikawa nimeamka kwenye ndoto, nasikia paka wanalia sana nje, wamelia wamelia. Baadaye nikaamka na mimi nikaomba. Asubuhi nikawa nimelala, nimeamka. Baada ya kuamka nikakutana na kijana mmoja akaniambia, mimi ndio mwenye familia hapa kwenye nyumba unayoishi, mimi ndio kijana hapa mkubwa, kwa hiyo tuna shida na wewe. Nikamwambia mna shida na mimi? Ndio. Shida gani? Akanambia kuna mazingira ambayo umeyafanya hapa nyumbani hatujayapenda. Nikasema mazingira gani ambayo nimeyafanya? Basi kwa akili yangu kile kitu na watoto walipokuwa wamenihadithia, nikawa nimesahau kama kuna kitu tayari kilikuwa kimetoka pale. Nikawa najiuliza nimekosea kitu gani? Nimekaa, yule kijana baada ya kuondoka Jumapili, sasa najiandaa nije kwenye ibada, ukoo mzima ukakutana pale nyumbani, wakakaa kikao, wakanikalisha, wakaniambia dada, hapa nyumbani kuna vitu umevifanya ambavyo hatuvielewi. Nikajiuliza nimefanya kitu gani? Hawaniambii kwamba nimefanya kitu gani, ila wananiambia kwamba kuna kitu nimeharibu katika ile nyumba.
Chapa makofi mengi.
Moja kwa moja nikajua ni vifaa vya kiroho nilivyoondoka navyo hapa kanisani.
Amen.
Basi kile kikao kinaendelea, wakaniambia dada, hatukuhitaji tena kwenye hii nyumba, tunaomba uhame. Yaani hivi tunapoongea, toa kila kitu chako nje. Nikasema kwa kweli nitatoa kila kitu, lakini kwa sasa hivi sina hela ya kwenda kupanga sehemu nyingine, ngoja basi nijipange pange kwanza. Unaona, nilijua wananitania, walikuwa serious kwa kweli. Ikabidi tena nitoe vyombo, mpaka napoongea hivi vyombo vipo kwa rafiki yangu. Umeona, ndio napoishi.
Bwana akutie nguvu.
Nina mgahawa wangu nilikuwa nimefungua, naendelea na biashara pia. Kwenye ile frame nilipokuwa nafanya biashara yangu, yule mwenye frame akaniambia, dada, sikuhitaji tena kwenye frame hii, naomba uache biashara hapa.
Kwa kweli nilichanganyikiwa, niliona kila kitu ninachokifanya mbele yangu naona kina, yani sielewi nini kinanitokea. Marafiki niliokuwa nao wananikataa, wananiambia Jackie, umebadilika sana sasa hivi, umekuwaje? Naambia mbona nipo kawaida. Wanaambia hamna, sasa hivi umebadilika. Kuna rafiki yangu ambaye nilikuwa nampenda sana, yani ninampenda kweli kweli kama ndugu yangu. Ana mtoto wake naye alikuwa ananipenda, ananiona kama mama yake pia. Kwa mama yake hata akisafiri nabaki naye. Kwa yule mtoto, wakati mama yake ameniambia mtoto leo amekuulizia sana, nikasema naomba leo nikalale naye nyumbani. Nilipoenda kulala naye nyumbani, kama kawaida anapomchukua nalala naye, lakini siku ile mtoto hakulala. Imefika saa 8 ananiambia mama mkubwa, mimi nataka niondoke. Nikamwambia unaenda wapi usiku? Akaniambia bibi tayari ameshafika kuja kunichukua. Nikimwangalia mtoto ana miaka 3. Nikasema mtoto bibi amekuja kukuchukua moja kwa moja, nikaelewa, nikasema kuna hali ya kawaida hapa ambayo haiko sawa. Nikachukua maji nikamwaga ndani, mafuta nikampaka yule mtoto, lakini tumekesha hakulala. Yale maji zote kwa ndo akawa ni maji yangu, yani kufua, kupika, kila kitu. Kwa hiyo rafiki yangu nilikuwa nimechukua kitenge chake, kile kitenge na penyewe nimefua kwa maji yale yale. Lakini nilipompeleka yule mtoto na kile kitenge nilichochukua kwa rafiki yangu, kitendo anakivaa, rafiki yangu alianguka akaanza kupiga makelele sana. Nikamwambia vipi, mbona sielewi? Akaniambia Jackie, unaniua. Nikasema nakuwa nimekosea nini? Akasema unaniua rafiki yangu, yani sijui umekuwaje. Niona. Nikasema mbona sijafanya kosa lolote, wapangaji wote wakatoka ndani. Basi akawa kama amepandisha pale, akanambia huyu dada yangu kuna kitu amekifanya. Kitu gani? Akanambia ameniletea kitu kibaya sana. Wakaniuliza, dada umeleta nini? Nikasema mimi ni kitenge tu na mtoto, sijaelewa ni kitu gani nilichokileta hapa. Umeona? Akasema mimi ni malkia wa wachawi. Sikuamini, na ni rafiki yangu kama baba aliposema, unaweza tunapenda sana, unajua marafiki pia umekaribishwa kwenye shughuli kula. Kwa hiyo nilikuwa namwamini kwa kila kitu, hata akipika akifanya chochote, najua ni rafiki yangu, ni mtu mwema kwangu. Unaona? Kwa akanambia mimi ni malkia wa wachawi.
Ushuhuda.
Nilikuwa namwamini kwa kila kitu, hata akipika akifanya chochote, najua ni rafiki yangu, ni mtu mwema kwangu. Unaona? Kwa akanambia mimi ni malkia wa wachawi. Umeona? Nikasema ina maana muda wote nakuwa na rafiki, kumbe ni mtu mbaya kwangu. Hela zangu nikiweka na yeye ndio namshirikisha, bwana leo tumeuza kiasi fulani, hela hizi hapa, lakini asubuhi naamka nakuta hela sizioni. Kwa hiyo nilishangaa sana kusikia rafiki yangu ananiambia maneno kama yale, nilijisikia vibaya. Basi nikaendelea kuomba, nikasema asante Mungu kwa kunionyesha njia, japo unapitia katika mapito magumu sana, naomba unifungulie njia. Kwa hiyo biashara yangu nikawa nimeisitisha, nikawa siendelei tena pale tena, ndio nikawa nimetoa vitu tena, nipo kwa rafiki. Alafu pia nikawa nasumbuliwa na tumbo, tumbo likawa linanisumbua sana, nikawa natapika na lisha, ni tumbo likawa linaniuma kiukweli. Namshukuru Mungu, ikawa baada ya kutumia yale maji na mafuta tumboni, mpaka sasa hivi nasikia kuna ile hali kama pikipiki ikiwa inawashwa inalia, ndio tumboni kwangu unapojisikia. Kwa hiyo kuna muda likiunguruma, hata kama nimekaa na watu wananiambia dada, kuna nini bwana, nasikia kama vile kuna pikipiki. Unaona? Kwa hiyo namshukuru Mungu ataendelea kunitendea. Pia namshukuru Baba kwa ajili ya maombi. Naomba Mwenyezi Mungu azidi kunifungua, pia anipe kibali niendelee tena na kazi yangu.
Amen. Mungu atafungua mlango. Njoo hapa mwanangu, njoo, njoo, njoo. Lakini bado kuna shida naiona hapa. Hapa huwa unasikia nini hapa? Unashindwa kupumua, kifua kimebana. Nataka leo pia na hiyo shida nikusaidie kuachie. Funika macho yako. Bwana Yesu, namweka mwanangu Jacqueline mikononi mwako. Maumivu yoyote ambayo bado yameshika kwenye kifua, achia mwili wake, achia kifua popote ulipokaa, achia mwili wake popote ulipojifungia, achia, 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 toka kwa Mamlaka za jina la Yesu, toka kwenye kifua chake, hauna mamlaka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chapa makofi mengi sana. Watu huwa tukiwaambia, sijui kama huwa wanaelewa vizuri. Kakae mwanangu Jaki, utaniona baadaye, tutaangalia namna ya kushughulika na hilo swala. Hajawahi kushindwa kamwe.
Ushuhuda. Subscribe Ngeamazing TV.